Hiyo ndio meza ya busara siku ya leo, kwa siku ya Ijumaa ya leo. Ndivyo tunavyokukaribisha. Tayari kwa wale wenzangu katika masafa yale 98.1 tumekwisha kusalimiana, nimekwisha kukaribisha rasmi. Lakini kwa wale wenzangu ambao tunaungana nao sasa hivi katika mitandao yetu ya kijamii, hususan Facebook ya Bishop Sylvester Gamanywa, lakini vile vile kwa YouTube Shalom TV Online. Basi kwa sasa tunawakaribisha wote kwa pamoja, na ndani ya studio ninaye Askofu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International. Lakini kumbuka tuko kwenye falsafa ya upako sehemu ya 11 leo, ambayo kilele chake kitahitimishwa jioni ya leo. Kesha utakaoanza mapema kabisa saa 2 mpaka alfajiri ya saa 11, 12. Yani pale ambapo Roho Mtakatifu anaweza akasema sasa basi, kwa hiyo mnaondoka mnaenda zenu nyumbani. Kwa hiyo tunategemea, kwa sababu ndiye atakayekuwa mgeni wetu Askofu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya, leo ni siku yetu ya Ijumaa na falsafa yetu ya upako ya 11.
Naam.
Tutahitimisha hapo ukumbini BCC Mbezi Beach kuanzia majira ya usiku saa 2 kamili kwa mujibu wa ratiba inavyotuelekeza.
Naam.
Wewe binafsi, labda nianze na wewe kabla hatujaingia kwenye kitu chochote, wewe binafsi umejiandaaje na umejipangaje kwa ajili ya kusanyiko litakalo kuwepo jioni ya leo? Tunatarajia kuwa na maelfu ya watu.
Mimi niko tayari na ndio maana nimekuwepo katika studio hizi bila kukosa kuonyesha utayari na kuendelea kualika. Sasa niko tayari kwa mapokezi. Niko tayari kwa mapokezi na swala Roho Mtakatifu kama mgeni wa heshima, yeye huwa anawahi, tofauti na sisi ambao
Yeah. Tofauti na zile protokali za kwetu zile.
huwa anawahi. Kwa hiyo atakuwepo mapema na tunatarajia mambo ambayo si ya kawaida, ambayo hayatabiriki kwa akili za kibinadamu. Swala ni mtu kuwahi ajionee mwenyewe. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa mapokezi, kwa maana kwamba mimi ni host, ni mwenyeji binadamu kwa ajili ya kumpa heshima anayostahili huyo Roho Mtakatifu kwenye mkesha wa usiku wa leo, na nimeusubiri kwa hamu.
Sawa.
Kati ya mikesha ambayo nina dukuduku la moyoni nayo ni wa leo, kwa sababu ninahisi kwamba waga hatoagi viporo. Roho Mtakatifu hafanyi marudio kama alivyofanya wakati uliopita. Ni mpya wa tofauti wa kushangaza. Kwa hiyo naona najiandaa na mimi mwenyewe kushangaa yale Roho Mtakatifu anavyokwenda kuyafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Askofu, kwenye masomo yetu haya ambayo tumekuwa nayo sasa nadhani wiki nzima na leo tunaelekea ukingoni, na nashukuru sana kwamba tumekuwa na wasikilizaji wengi. Nimeshangaa sana hususan kutoka Zanzibar. Zanzibar tumekuwa na wasikilizaji wengi wengi sana. Kila siku wanapiga simu. Nadhani na muda mfupi tu uliopita nimetoka kupokea simu, lakini jana kuna mtu mmoja jioni ile kwenye kipindi chetu cha promotion kile. Kuna mtu mmoja akapiga simu kutoka Zanzibar akasema, jamani, huyu Roho Mtakatifu mmemzungumza sana kwa kipindi chote hicho, na inaonekana kwa jinsi mnavyoeleza inaonekana atakuja. Na akija, hebu niambie hivi huyu anayetaka akija, yani yale maandalizi ya kumpokea yale tunajiandaaje? Nikasema kesho asubuhi askofu lazima tuanze na hii. Na hivi sasa najua atakuwa anasikiliza kutoka kule Zanzibar. Nimshukuru sana kwanza rafiki yetu, ndugu zetu kutoka Zanzibar, kwa kweli wamekuwa waaminifu sana sana sana, hasa katika kipindi chetu hiki cha Meza ya Busara cha siku zote hizi ambazo tumekuwepo hapa tangu Jumatano mpaka leo. Lakini swali limekuwa kubwa, inawezekana tumeeleza mambo mengi. Unajua kuna lugha nyingine tunazozitumia tunazifahamu sisi, lakini kuna wenzetu wa pili pia anaweza kama si hajui chochote. Yani kwake ni jambo la kwanza. Yani unapomtaja Roho Mtakatifu ni kwa mara ya kwanza. Yani anaonekana kama vile kuna kitu fulani kikubwa, wingu zito litashuka. Hasa anajiuliza, okay, najiandaaje?
Karibu, labda kabla hatujaingia kwenye maswali yetu ya siku ya leo.
Maandalizi ni kuwepo ukumbini na kuna ratiba. Unajua kila tukio lina ratiba yake. Tuna waimbaji wanaotangulia kutuongoza kwa ajili ya nyimbo za sifa na za kuabudu au za kutafakari, na hao waimbaji ambao kazi yao kubwa ni kuandaa mioyo yetu, kwa sababu hilo tukio ni la kiibada na waimbaji ndio wanaoongoza ibada ya uimbaji. Kwa hiyo maandalizi yanaanza kwenye kushiriki katika uimbaji, na huu uimbaji ndio maana tukaweka mkesha wa usiku uwe ni uimbaji wa kutosha, sio nyimbo mbili tatu basi. Ni kwamba ni uimbaji ambao kunakuwa hakuna kazi nyingine zaidi ya kuimba na kuongozwa na waimbaji katika kuimba. Sasa baada ya uimbaji ukisha kutufikisha kwenye utayari sasa wa kusikiliza ujumbe maalum wa kumkaribisha Roho Mtakatifu, na mimi kama mwenyeji sasa napewa nafasi ya kuanza kutoa ujumbe huo. Ule ujumbe ndani yake mna maelekezo na miongozo ya jinsi ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Alafu kuna mialiko sasa ya maombezi kwa makundi tofauti tofauti, mpaka linapokuja tukio la watu kumpokea Roho Mtakatifu yanakuwa yametangulia maombezi ya makundi tofauti tofauti. Na ndio maana ratiba hiyo tumeifanya iwe ya usiku ili kuwepo na muda wa kutosha wa kila tukio katika mkesha litendewe haki, kwa maana kwamba uwepo muda wa tukio hilo wa kulifanya walengwa wanaohusika kwenye kundi hilo wapate huduma stahiki. Kwa hiyo jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu, miongozo itatolewa pale pale, na hana haja ya kuwa na wasiwasi kwamba nakakaaje, utaongozwa namna kukaa.
Yeye mwenyewe anakuongoza. Ni mgeni huyo huyo lakini anakuongoza hata namna ya kumpokea.
Yeah.
Okay. Asante sana. Lakini pia kuna wengine ambao wana wasiwasi. Sijui niseme wasiwasi au wana unajua kuna mtu mwingine ana jambo fulani. Inawezekana tatizo la kijamii, kiafya au vinginevyo vyovyote, labda pia la kiuchumi. Lakini hana uhakika kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika hayo maeneo. Iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo la masuala ya kifamilia au tatizo la kiuchumi.
Wengi wako hivyo kwa maana ya kutokuwa na ufahamu huo, kwa sababu hawafahamu Roho Mtakatifu ni nani na kazi zake ni zipi, na wakati wa tukio la kumpokea anapokuja huwa anafanya nini. Roho Mtakatifu anapopewa nafasi ya yeye kuanza kuhudumia watu kwa maana ya kuwajaza, kazi mojawapo anayoifanya Roho Mtakatifu ni kuwafungua watu katika nguvu za giza, katika vifungo vya pepo wachafu. Ana karama za kuponya magonjwa. Anafanya vitu zaidi ya vitatu vinne kwa wakati mmoja kwenye eneo husika kulingana na mahitaji ya watu walioko pale. Sasa watu huwa hawaamini kwamba Roho Mtakatifu yupo na atawasaidia mpaka wasikie kwamba sasa tunaombea wagonjwa, sasa tunatoa pepo. Sasa hayo matangazo ukiyasikia ndio kama sasa ndio Roho Mtakatifu ananihudumia au ndio Yesu ananihudumia. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba Roho Mtakatifu akiwepo na akaanza kujidhihirisha nguvu zake, anafanya mambo mtambuka. Hafanyi jambo moja kwa tukio moja tu la kuwajaza watu na kusema kwa lugha. Anafanya mengi zaidi ya hilo tukio. Hiyo ni mojawapo katika mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya Pale anapokuwa amepewa heshima anayostahili na ameamua kujidhihirisha kwa wale walioko katika eneo husika. Kwa hiyo swala la kuponywa magonjwa, swala la kufunguliwa katika pepo wachafu, swala la baraka za kiuchumi, swala la mahitaji ya uzazi, swala la mahitaji ya kijamii ambayo mtu ni mhitaji katika hayo, ambayo yanahusu uzima, uhai na maslahi ya mtu, Roho Mtakatifu anajua kila hitaji, kila shida, kila taabu, kila dhiki, kuliko hata mtu anavyoweza kujieleza. Kwa hiyo anachohitaji Roho Mtakatifu, kwanza watu watoe kipaumbele kwa Yesu, kwa sababu Mwokozi ni Yesu, mponyaji ni Yesu, na Roho Mtakatifu anafanya kwa niaba ya Yesu, anafanya Yesu aliyoagiza yafanywe, na anatekeleza agizo la Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kipaumbele lazima awe Yesu kwanza, alafu sasa mengine yanafuata baada ya Yesu kuchukua nafasi ya kwanza ndani ya mioyo ya watu.
Tumeona sijui niseme kuhamasisha, tafsiri itakayokuwepo vyovyote vile, lakini ukiwaalika watu, na katika kualika kwako haionyeshi kwamba kuna kubagua. Unajua kuna wale washirika wa kwako ambao unajua kabisa wale wamejiorodhesha kwako au achana nao, lakini pia mwaliko wako unaenda mbele zaidi kwa wale ambao ni waamini bila kujali anaabudu wapi, anasali wapi au anajumuika wapi. Lakini la tatu pia ni wale ambao yani wao hata kanisani hawakujui au labda hajui chochote yani. Huu mchanganyiko inaweza ukaleta kukawa na maswali. Wewe kwa nini unaalika kwa namna hiyo? Maana tungetarajia tu jamani, wale waumini wa BCIC basi leo tunamkesha, njoni tunajibariki wenyewe.
Ni kwamba kwanza kuna hako ka utamaduni hako ka mambo ya hasa yanayohusu ujazo wa Roho Mtakatifu kufungiwa ndani ya kuta za majengo ya ibada kwa ajili ya wale tu ambao ndio wanastahili kupokea huyo Roho Mtakatifu, kwa maana waliokwisha kuamini peke yao. Hako ka utamaduni hata mimi nilipokuwa nilikakuta kwamba
Akaka kualika tu nyinyi wenye nani fulani, nyinyi
wale ambao tayari mmeshachukua hatua fulani, mmetoka huko duniani, sasa mko ndani,
mnaalikana nyinyi peke yenu.
ndio Roho Mtakatifu sasa ni kwa ajili yenu ninyi mlioko ndani. Lakini baada ya kusoma Biblia na kujifunza Biblia ilichoandika na inachosema na namna ambavyo kanisa la kwanza lilianza, yani ukitaka kupima usahihi wa kile unachofanya kwa mujibu wa imani, unarudi kwenye kanisa la kwanza walifanyaje, au Roho Mtakatifu katika kanisa la kwanza alifanyaje. Kama utakuta hamfanyi kama hivyo, ujue kwamba uko nje ya ramani, uko nje ya reli, yani uko nje ya ukweli wa kanisa la Kristo duniani, hata kama kanisa lako linaitwa kanisa la Kristo. Yani hiyo hailifanyi liwe la Kristo kama uko nje ya ule msingi ambao kanisa la kwanza liliuweka. Sasa siku ya Pentekoste, baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia wale 120, walikuwa wamejifungia, lakini walipojazwa Roho Mtakatifu wakatoka nje gorofani. Uzuri nimekwenda Yerusalemu mara nyingi, na kila ninapokwenda lazima nitembelee kwenye eneo hilo, na nikitembea lazima niangalie, nivute kumbukumbu ya siku Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza, hali iliyokuwa. Kwa sababu ukisikia watu walikuwa ni maelfu, unaangalia waliwezaje hao maelfu kuenea kwenye eneo hilo.
Kwenye eneo hilo lenyewe linaonekana ni dogo.
Kwa hiyo wakasimama wako juu gorofani, kwa hiyo walikuwa wanaweza kuonekana kutoka kwa mbali kwa watu walioko chini. Kwa hiyo ghafla lile tukio la faragha likabadilika ikawa ni mkutano wa hadhara. Umenielewa? Likabadilika likawa ni mkutano wa hadhara. Wakakusanyika watu maelfu wasiookoka, wasioamini.
Wakishangaa tukio hilo la kunena kwa lugha isiyojulikana ambayo walikuwa wanaizungumza wale wa Galilaya. Mpaka baadhi yao, kama tulivyojifunza huko nyuma, wakaanza kusema kwamba hawa jamaa ni walevi hawa. Petro ikabidi ajitokeze aanze kunyamazisha na kutoa ufafanuzi wa ni kitu gani ambacho kinaendelea ambacho sio pombe. Akahubiri pale na watu wakaguswa, maneno yake yakawachoma mioyo, wakasema tutendeje? Akasema tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea hiki hiki tulichokipokea ninyi sisi. Siku ile ile watu 3,000 wakaamini na kubatizwa siku ile ile, na wakajazwa Roho Mtakatifu siku ile, kwa sababu baada ya kubatizwa shughuli inayofuata ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tukio la kujazwa Roho Mtakatifu, ingawa wahusika walikuwa wamejifungia ndani, lakini Roho Mtakatifu aliwatoa nje na akawaita watu wasioamini waje kushuhudia lile tukio. Ikabidi afanye muujiza wa kuwatafsiria kila mmoja kwa lugha yake mwenyewe. Na Petro alipoanza kuwasimulia, watu 3,000 wakaokoka siku hiyo. Sasa mikusanyiko ya mikesha ya Roho Mtakatifu ambayo tunaiandaa BCAC, mmojawapo ukiwa ni wa leo kuanzia saa 2 usiku, ni kwa ajili ya watu wote, na walioamini na walio na wasioamini, kwa sababu wote wanamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya wokovu kwa wasioamini na ujazo wa Roho Mtakatifu baada ya kutubu. Na kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya mwenye dhambi kuzaliwa mara ya pili. Kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza kwa mwenye dhambi ni kumfanya roho yake izaliwe upya, kuzaliwa mara ya pili. Na kisha kumzaa mara ya pili ndipo anachukua sasa nafasi ya kujaa ndani yake. Leo hii tutashuhudia watu wanakuja hawajaokoka, wataokoka na watajazwa Roho Mtakatifu leo hii hii, ambao pengine hata maandalizi haya tuliyofanya wengine hawakushiriki, hawakuwa pamoja na sisi. Kwa utashangaa kwamba tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu sio la walioamini peke yao, ingawa wanaompokea Roho Mtakatifu lazima wawe wameamini kwanza. Kuamini ni hatua ya kwanza. Yaani kuamini maana yake kutubu na kuamini. Na sasa baada ya kuamini tu, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kumzaa mara ya pili huyo muhusika katika roho yake, na hiyo inawahusu wasioamini. Sasa wasipoalika wasioamini, hao walioamini kwanza wenyewe unawatoa wapi? Kwa sababu na wenyewe walitokea huko huko. Miaka ya nyuma tulikuwa na utaratibu wa mikutano ya hadhara ya Injili ya Wokovu. Tunabandika na posters mitaani, anaandaliwa mhubiri, wanaweka watu wote, na mhubiri anahubiri, watu wanaokoka. Na baada ya kuokoka zinafanyika semina. Sasa zinaitwa semina za ndani. Zile semina za ndani ndizo watu wanafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini baadhi ya wahubiri ambao ninawafahamu kwa karibu, wao walikwisha kufunguliwa ufunuo huu siku nyingi. Hawasubiri semina ya Roho Mtakatifu baada ya mkutano. Walikuwa wanafanya maombezi ya Roho Mtakatifu pale pale kwenye mkutano kabla mkutano haujaisha. Mmoja wapo akiwa ni Bonke, na wa pili ni rafiki yangu anaitwa George Banali.
Wakihubiri Injili kwenye mikutano hiyo hiyo, wanahakikisha kwamba na tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu linafanyikia pale pale. Kama tukio la kutolewa pepo linafanyikia pale pale, na kujazwa Roho Mtakatifu nalo lifanyikie pale pale. Kunakuwa hakuna muda wa kutosha wa kufanya mambo hayo, kwa sababu mara nyingi ule muda wa Injili unakuwa ni mfupi sana. Lakini matukio hayo ya toba ni ya hadhara, kufunguliwa katika mapepo machafu ni tukio la hadhara, na kujazwa Roho Mtakatifu pia ni tukio la hadhara, linahitaji kufanyika hadhara ili watu washuhudie. Tendo la kujazwa Roho Mtakatifu ni karama ya matendo ya miujiza ya Roho Mtakatifu iko kazini. Yaani kuombewa ukapokea ukajazwa Roho Mtakatifu, lile tendo lile ni karama ya matendo ya miujiza ya Roho Mtakatifu kazini. Lile ni tendo la muujiza. Kujazwa Roho Mtakatifu tendo la muujiza. Kuokoka ni tendo la muujiza, tena muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Kwa kusikia matendo ya miujiza unafikiri kwamba ni mtu alikuwa hana pua ikarudi mahali pake, au alikuwa hana macho, macho yakaona. Kuokoka ni tendo la muujiza, na muujiza mkubwa, kwa sababu ingelikuwa ni jambo jepesi anafanya mtu binadamu sangejiokoa mwenyewe. Lakini anapofika mahali pa kuguswa na kutubu na kumaanisha, huo ni muujiza. Uponyaji wa magonjwa na miujiza mingine ya kufunga katika pepo wachafu ni tendo la muujiza, na kujazwa Roho Mtakatifu ni tendo la muujiza. Sasa haya matendo ya miujiza ni miujiza inayofanyika openly, yani wazi, sio haifanyiki huko kwenye maficho, kwenye maficho.
Gizani gizani.
Na sasa hivi niseme hata kama ingelikuwa vitu hivi vinafanyika faragani, dhambi nyingi zilikuwa zinafanyika faragani huko zamani. Siku hizo dhambi za faragani zimehamia hadharani. Kwa nini la kujazwa Roho Mtakatifu lisiwe hadharani? Naona nimejibu swali lako kwa uhakika.
Askofu. Kama dhambi inaweza ikafanyika, ilikuwa inafanyika asirini, sasa inafanyika hadharani. Kwa nini Roho Mtakatifu naye asifanyike hadharani? Sawa kabisa. Kwa hiyo msikilizaji ambaye alikuwa na mashaka na namna gani na jinsi ambavyo kwa nini sasa tunaalikwa wote kwa pamoja, ni kwa sababu kwanza hakuna ubaguzi wowote wa kumhitaji Roho Mtakatifu, na anaweza akakutembelea. Inawezekana kuna wengine wanapata neema, askofu, ya akapokea Roho Mtakatifu bila hata kuokoka, na wengine labda mtu akapona bila hata kuokoka. Kuna watu wanaweza kupata neema ya namna hiyo.
Ipo. Sasa hapo swala la kuokoka linahitaji ufafanuzi, kwa sababu kuokoka sio tu yale maneno unayomuongoza yanaitwa sala ya toba.
Yale ya sala ya toba.
Yaani huwa mtu ameshaokoka ndio maana anasema yale maneno.
Okay. Yale
Kwa sababu kuokoka ni moyoni.
Sawa.
Unaona? Anakubali moyoni. Toka mtu anapokubali moyoni, wakati huo ile sala ni ya kukiri kwa kinywa ili umma ujue kwamba ameamua huyo mtu. Ni hatua mbele ya kupokea hata miujiza mingine kwa ajili ya ambayo ni ahadi katika neno la Mungu. Lakini Roho Mtakatifu anapomwangalia huyo mtu moyoni, anajua kwamba huyo mtu ameshaamini. Kwa hiyo anapojaa ndani yake, si kwamba hata kama hajasala ile sala ya toba. Ilitokea kwa Kornelio. Kornelio ilitokea wakati Petro anaendelea kuzungumza, Roho Mtakatifu akawashukia kabla ya toba. Sasa Petro akashangaa kwa sababu waliwasikia wakinena kwa lugha. Petro akasema, sasa ni nani atakayezuia hawa jamaa wasibatizwe? Watu ambao tayari wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi. Watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi. Kwa hiyo unaona
Kuna sababu gani ya kutokuwabatiza?
ni kwamba wao walikuwa tayari, isipokuwa tu Petro alizidisha urefu wa maelezo na Roho Mtakatifu akaona kwamba nile kuitia ni wewe ni kuongoza toba, sala ya toba ili wajae Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akatake over. Kwa hiyo inawezekana na inatokea mara nyingi tu.
Okay.
Wale unaodhania kwamba hawajaokoka wakajazwa Roho Mtakatifu au wakaponywa kabla ya sala ya toba. Ila baada ya matukio hayo inabidi sasa wakamilishe zoezi.
Wakamilishe zoezi. Okay. Sawa kabisa msikilizaji, unaweza ukapokea na Roho Mtakatifu hana upendeleo, yeye anapenya tu popote pale. Yaani vyovyote ulivyo yeye anaingia bila kujali kwamba ukaa hivi. Unajua kuna watu wengine anajiandaa hivi, nikitaka kupokea labda nijiweke kwenye mazingira fulani. Vyovyote atakavyokukuta tu, ili mradi ndani ya moyo wako kama umehiari kupokea, basi ataingia na atakaa kwako na atakuhudumia. Msikilizaji, hii ni Wapo Radio FM, Meza ya Busara, kipindi hewani ndio hicho, lakini tuko katika maandalizi saa chache kutoka sasa kabla hatujaweza kuingia kwenye mkesha wetu mkubwa ambao hata askofu mwenyewe anakiri na kusema kwamba yani nausubiria kwa hamu sana. Mikesha imefanyika mingi, lakini bila shaka huu anauona ni wa kipekee sana. Askofu, wakati tunasubiri labda simu ya msikilizaji wetu kupitia namba yetu ile ile 0677, nirudie tena 0677 08 44 42 ndiyo namba ambayo tutaipokea hivi punde baada ya kumuuliza swali langu la mwisho kabla ya kuelekea kwa wasikilizaji wetu. 0677 08 44 42 ni namba yetu hiyo, utapiga hivi punde. Lakini askofu, labda nilikuwa najaribu kuwaza, najua kuna watu wako maeneo mbalimbali na mwingine anaweza kawa tu na sababu yake ya msingi labda ukiachilia visingizio, maanake kuna sababu za msingi na mwingine kisingizio tu. Ukiachilia mbali wote hao, kuna sababu gani ya wewe kuwakusanya hapa? Kwa nini usiwaombee huko huko waliko? Na tunaamini Roho Mtakatifu anaweza kafanya chochote kile mahali popote pale, na bila kujali mtu amekuja au hajaja. Sijui, la hebu tusaidie, kwa nini ni lazima uwaite waje hapa? Huwezi ukawaombea huko huko waliko na watu wakapata nguvu za Roho Mtakatifu? Ni lazima waje BCIC kweli?
Kwani unaogopa nini?
Maana na mimi nikauliza
Hilo swali lako linaonyesha dalili za woga fulani. Unataka Roho Mtakatifu akukute huko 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 nyumbani, ila usije kwenye eneo la tukio.
huko huko nyumbani
Kwanza niseme hivi, na hii nizungumze kwa upole, lakini na ushauri makini kwa wasikilizaji na watazamaji. Tukiacha tukio la siku ya Pentekoste ambapo wale watu 120 walikuwa pamoja baada ya kuwa wameagana na Yesu kwa siku 10, wakampokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu ndiye anashuka juu yao. Wao ndio waliozindua ujazo wa Roho Mtakatifu. Tukiachilia tukio hilo, matukio mengine yote yanayohusu ujazo wa Roho Mtakatifu yaliyofuatia baada ya hilo yalisimamiwa na watumishi maalum kuwaombea wahusika kujazwa Roho Mtakatifu. Tukianza na Wasamaria. Kule Samaria alikwenda Filipo akahubiri, Wasamaria wakaokoka, lakini hakuwa na mamlaka yeye ya kuwaombea kujazwa Roho Mtakatifu, akabidi aende Yerusalemu. Wakawatuma Petro na Yohana waende Samaria kuthibitisha hicho ambacho Filipo amepeleka kama ushuhuda na kuwaombea ili wampokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro na Yohana wakaenda Samaria, wakakutana nao, wakashuhudia kwamba ndio hao, na wakaanza hiyo huduma ya kuwaombea kwa kuwawekea mikono moja mmoja, na wote wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Wasamaria hawakumpokea Roho Mtakatifu tu kimuujiza peke yao, na si kwamba Roho Mtakatifu hakuwa pamoja na Filipo, wangeweza tu baada ya kubatizwa tu akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Filipo akabidi aende akatoa taarifa kule, watume watu kuja kuwaombea Roho Mtakatifu? Kornelio ambaye alikuwa ni mcha Mungu katika dini ya Kiyahudi, ingawa hakuwa Myahudi, ndio Kornelio ndio mataifa wa kwanza mtu asiye Myahudi kukutana na wokovu wa Yesu Kristo. Yeye alikuwa ni mtoaji sana na mwombaji sana kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi. Ikabidi Mungu atume malaika, kwa sababu anasema sadaka zake na maombi yake yalifika mbinguni, akawa ukumbusho mbele ya kiti cha Mungu cha enzi. Akatumwa malaika kwenda kwa Kornelio. Yule malaika hakutumwa kwenda kumuongoza sala ya toba. Yule malaika hakutumwa kumwombea jazo Roho Mtakatifu. Alitumwa akamwambia Kornelio akamuite mtu anaitwa Simoni, maana yake Petro, aje naye atamwambia yampasayo kutenda. Unaona, malaika Gabrieli hakufanya hiyo huduma ya Injili wala ujazo Roho Mtakatifu kwa Kornelio, ila alimwambia Kornelio kwamba sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho, ila jina lako halipo kule. Sadaka zipo, lakini jina lenyewe halipo. Maanake jina linakuwepo pale baada ya mtu kumwamini Yesu Kristo.
Okay. Hilo nalo ni fundisho jingine
Ndio maana akatuma malaika,
kwamba sasa nenda ili na jina lake lionekane sasa.
nenda kamuite Petro, Petro akuongoze katika kuingia katika wokovu wa Yesu Kristo, jina lako liandikwe mbinguni. Ndio sasa sadaka zilizotangulia kule zitakuwa na mantiki. Kwa hiyo nachotaka kukielezea hapo, ingawa hapo kuna maswali mengi yanaweza kazaliwa, lakini
Tena mengi tu, yani hapo ushazalisha maswali mengi kweli.
nachokizungumzia hapo ni kwamba tukio lile la Kornelio kujazwa Roho Mtakatifu lilihitaji Petro lazima aje afanye kazi ya Injili kwa Kornelio pamoja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ingawa swala la kujazwa Roho Mtakatifu hakulifanya Petro, kwa sababu tayari kule kuingia Petro na kushuhudia ule ushuhuda wa Yesu Kristo, ile injili ya Yesu Kristo alivyo na ukombozi na jinsi asivyo na upendeleo wa Mungu, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu aliona Petro anasita, anaona kwamba huyu ni mataifa, hafai kujazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana akawa anajivutavuta, anajivutavuta, Roho Mtakatifu akaamua kuwashukia. Ndio maana Petro anasema kwamba hata mataifa nao wamejazwa Roho Mtakatifu kama sisi. Unaona? Maana yake yeye hakuwa na imani, kwa sababu tukio la kwanza la mtu asiye Myahudi kuokoka na mtu asiye Myahudi kujazwa Roho Mtakatifu na familia yake. Lakini ile tukio la kujazwa lilifanyika wakati Petro yuko pale ndiye msimamizi, ili kushuhudia kwamba huyu ni Roho Mtakatifu kweli, kwa sababu watu wanapojazwa Roho Mtakatifu lazima wawepo watu ambao wanamfahamu Roho Mtakatifu, wameteuliwa na Kristo kwa ajili ya huduma hiyo, ili kuthibitisha kwamba ujazo unaofanyika pale ni wa Roho Mtakatifu au ni roho nyingine. Kwa hiyo Petro alikuwepo pale kusimamia huduma hiyo. Paulo katika Waefeso sura ya 19 tunaona alipokwenda kule na kukuta watu wanasali, wanasema wameamini, lakini akauliza habari za Roho Mtakatifu, akasema hata kusikia hatujawahi kusikia. Walihubiriwa injili ya Apolo, ya ubatizo wa Yohana. Paulo akaamua kuhubiri upya, wakabatizwa na akawawekea mikono wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukio la kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima ukutane au uende mahali ambapo kituo kilichoteuliwa na kwa huduma hiyo, hiyo huduma inatolewa. BCIC ni moja ya vituo ambavyo vimetengwa rasmi kwa ajili ya huduma za ujazo wa Roho Mtakatifu. Na hatufanyi tu ujazo wa Roho Mtakatifu peke yake, lakini kuna mchakato wa mambo mengi ambao unaendelea hapo. Ndio maana hata ukijazwa Roho Mtakatifu, kuna watu wengi wanakuja kujazwa Roho Mtakatifu halafu wanatimua, wanarudi makwao, halafu hawarudi tena. Halafu huko anakwenda na anapata mambo mengine, wanasema mbona tulikwenda tukaambiwa, lakini sasa mbona imekuwa hivyo, imekuwa vile. Hawajui kwamba swala la kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza Ni tukio tu, lakini haina maana kwamba sasa unamjua Roho Mtakatifu kwa tukio hilo. Unahitaji kukaa chini ya mafundisho maalum ya baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa unatakiwa kuenendaje na huyo Roho Mtakatifu. Lakini wengi huwa hawapendi kurudi tena baada ya kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Hata ukiwaambia njoo hawaji. Unaona? Matokeo yake hawaendelei katika ule ujazo. Kwa sababu kule kujazwa kwa mara ya kwanza hakutoshelezi wewe kumjua Roho Mtakatifu inavyotakiwa. Unaona? Na ukiwaambia rudi, unasema unataka kutubadilisha dini. Sasa wewe ikiwa Roho Mtakatifu wa mbinguni amejaa ndani yako, dini yako ina kitu gani? Kwa sababu si ungejaziwa huko huko. Kama ingelikuwa Roho Mtakatifu anamkuta kila mtu mahali, angejazia huko huko tu. Na hii huduma wala isingekuwepo, wala isingekuwa na tija. Lakini swala la ujazo Roho Mtakatifu linatokana na wale walioteuliwa na Kristo mwenyewe kwa ajili ya huduma hiyo, na hao inabidi wafuatwe. Mbona daktari unamfuata hospitalini? Kwa nini usimwambie daktari anifuate nyumbani? Ni kwamba ukihitaji huduma unaifuata pale mahali inapotolewa. Sasa kwa swala la Roho Mtakatifu, kwa sababu BCIC ndipo Kristo ameteua kwa ajili ya huduma hiyo, kwa sasa inabidi mje BCIC hata kama hampendi.
Lakini kama unamtaka Roho Mtakatifu njoo tu.
Kama unamtaka Roho Mtakatifu njoo BCIC. Kwani kuna mtu anayesema napenda hospitalini? Jamani, mimi naipenda hospitali fulani. Lakini ukihitaji kwenda hospitali huchagui.
Unaweza ukajikuta unapelekwa hata ulikuwa upataki, lakini ukishaje unaenda.
Wala hujichagulii daktari.
Ujichagulie.
Hujichagulii daktari.
Askofu, asante sana. Naona wasikilizaji wako wengi kweli kweli. Nimalizie swali langu la mwisho B kwenye hili.
Ndio.
Kwa mujibu wa vipengele ulivyotutajia hapa, imeonyesha kwamba watumishi walikuwa wakiondoka wakienda kwenda kuwahudumia hao watu. Na labda swali langu tu la kichokozi, sasa hivi kuna watu wako Mwanza. Askofu kaambiwa bana, kuna watu wako Mwanza wamekusanyika mahali fulani, wanahitaji kuja kujazwa Roho Mtakatifu. Mko tayari? Maana nadhani huduma hii inahitajika si tu kwa Dar es Salaam. Kwa sasa hivi nadhani ni kila kona ya kila pembezoni mwa nchi yetu ya Tanzania. Na si Tanzania tu.
Mpaka hivi sasa na mwaliko wa Mbeya.
Tafadhali.
Maaskofu wa Mbeya wamenialika mwezi wa 6. Walinitaka siku ya Pentekoste. Nikamwambia imeshabukiwa siku ya Pentekoste na Roho Mtakatifu mahali nilipo, kwa hiyo siwezi kutoka hapo mahali.
Na Roho Mtakatifu mwenyewe.
Lakini wakataka sasa mara baada ya Pentekoste niende kule. Na Dodoma wanaandaliwa mkesha mwezi wa 7.
Okay.
Na Mwanza hali kadhalika, kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Na Arusha hali kadhalika. Kwa hiyo ninajua kwamba tayari hilo ni wimbi la Roho Mtakatifu linaanza kutembea kwa kiwango fulani, na nilitarajia. Sasa siwezi kwenda kila mahali, lakini nakwenda kwenye maeneo yale ambayo ninajua wengi watahudumiwa, kwa sababu wengi hawezi kuja huku.
Okay.
Kama ni mtu mmoja, watu watano, watu 20 wanaweza kafunga safari wakaja, lakini watu wote wa mji mmoja mkubwa kama Mbeya au kama Dodoma au kama Mwanza au kama Arusha hawezi kuja Dar es Salaam wote. Kwanza hawana mahali pa kufikia kama wanataka kuja. Lakini mimi kuwafuata kule
Ni rahisi.
inawezekana, kwa sababu maadamu wametambua kwamba huu ni wakati, hizi nyakati za utendaji wa Roho Mtakatifu, na wamegundua kwamba hatuna namna nyingine isipokuwa tu na huyu Roho Mtakatifu hahodhiwi na mtu. Unaona, hahodhiwi na mtu. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu, na yeye ameanzia hapa, lakini ninajua kwamba ana watu wengine ambao anawaandaa kuwatumia, kwa sababu huduma hii haiwezi kufanywa na mtu mmoja peke yake, wakati mahitaji ni makubwa, na lengo la Roho Mtakatifu ni kuwafikia wote na kwa wingi kwenye maeneo mahali walipo. Kwa hiyo Kuna watu wanaoandaliwa kwa ajili ya huduma hizi za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Na sasa tunakwenda moja kwa moja tuweze kupokea simu za wasikilizaji wetu, na kwenye line hapa nina msikilizaji. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo?
Safi, unaongea na Hilda kutoka Ukonga.
Eda kutoka Ukonga.
Hilda.
Hilda, karibu sana na mtumishi wa Mungu ana
Nilikuwa napenda kumuuliza mtumishi, ninapokuwa na Roho Mtakatifu yaani nataka kujua ananiambia nini huyo Roho Mtakatifu, anasema nini juu yangu anaposhuka, nitajuaje?
Sawa, umeeleweka. Ni hivyo tu, swali lako liko hivyo tu.
Tu.
Haya, shukrani sana. Asante sana. Okay. Haya, nadhani twende tunajibu swali moja moja askofu, ili kusudi pia tuweze kuwatendea haki wasikilizaji wetu. Ni huyu dada, nadhani umemsikia vizuri Hilda. Karibu.
Swala la Roho Mtakatifu kusema na wewe linategemea na wewe maandalizi ya kusikia sauti yake, na ni swali zito hilo ambalo ameliuliza. Kwa watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu lakini hawajawahi kusikia sauti yake. Na hii ni kwa sababu wanapojazwa Roho Mtakatifu wanaishia kwenye ile tukio la kwanza la kusema kwa lugha, alafu wanarudi katika ule mtindo wa kawaida wa mazoea ya kidini wa kusali kwa kawaida tu. Wakati inatakiwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu unaanza mchakato sasa wa kuhakikisha kwamba huyu Roho Mtakatifu aliyejaa ndani yako anapata nafasi ya kukuongoza kuomba kwa kutumia hiyo karama ya kusema kwa lugha, iwe ndio mtindo wako wa maisha. Ukisha kuzoea, ukisha kuzama, neno kuzama pengine inawezekana sieleweke, ukisha kuwa na tabia hiyo ya kuomba kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataongea na wewe mambo yanayokuhusu wewe, lakini mambo ya kiroho kupitia mafunuo ambayo atayafunua kwa kutumia neno la Yesu Kristo. Ataanza kuongea na wewe kupitia neno. Ndio maana ukiomba kwa Roho Mtakatifu lazima pia uwe na tabia ya kusoma neno la Yesu Kristo, yani kusoma Biblia. Katika kusoma inakusaidia kuweka kumbukumbu ya maandiko ndani ya nafsi yako, ili Roho Mtakatifu aseme na wewe kupitia maandiko hayo unayo yahifadhi moyoni mwako. Kwa hiyo ujazo wa Roho Mtakatifu ili aseme na wewe, lazima pia upate nafasi ya kuweka akiba ya kutosha ya neno la Mungu ndani yako, ili atakapozungumza na wewe uweze kumthibitisha kwamba ni yeye, kwa sababu atatumia neno la Kristo, si vinginevyo. Usipokuwa na neno la Kristo ndani yako, huwezi kujua kwamba Roho Mtakatifu au la, kwa sababu kigezo cha kujua kwamba ni Roho Mtakatifu anasema na wewe ni neno la Kristo ambalo limeingia na kukaa moyoni mwako.
Safi sana, jibu zuri na jepesi kabisa. Nadhani dada utakuwa umemwelewa. Tukizidi kusonga mbele, kama ndio kwanza unaungana nasi msikilizaji na unatamani kupiga simu yako ni 0677084442. Kwenye line tayari pia tuna msikilizaji. Halo,
Halo.
habari yako?
Bwana mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Raheli John, niko Ukonga.
Raheli John kutoka Ukonga.
Ukonga.
Haya, karibu kwa swali.
Na nilikuwa na swali kidogo tu. Swali langu dogo ni kwamba tunazoea kusema kwamba Roho Mtakatifu kwa mfano mgeni katika mkesha. Unanipata?
Nakusikia vizuri sana.
Kwamba Roho Mtakatifu atakuwa mgeni wetu katika mkesha. Sasa ni vipi awe mgeni wetu? Ina maana yeye ni mgeni kwetu na mara anaondoka na tuache. Mimi nafikiri kwamba huyo Roho Mtakatifu ni mwenyeji katika kazi, katika mkesha huu au shughuli zetu. Tumweke kwamba Roho Mtakatifu ni mwenyeji, sisi ndio tunafundishwa na yeye, tunaongozwa na yeye. Sasa akiwa kama yeye ni mgeni, ina maana anakaribia alafu anaondoka. Maana mgeni anaondokaga. Nilikuwa nataka kuuliza neno hilo.
Sawa sawa kabisa. Asante sana, shukrani sana. Askofu huyo anasema tafsiri ya kusema ni mgeni sasa labda tungeiondoa tukasema ni mwenyeji. Haya, hebu tupe tafsiri hii.
Sawa.
Ni tafsiri ambayo mtu anaweza akawa nayo. Unajua, unapokuwa na lugha kila mtu anatafsiri kwa mtazamo wake anavyoona, na ni kama 9 na 6. Mimi nikiandika 6, wewe ukiwa tunatazamana kwako itakuwa ni 9 na utakuwa sahihi, wakati kwangu ni 6. Kwa hiyo kuna tafsiri ambazo zote zinakuwa sahihi kulingana na mtazamo wa mtu juu ya kile ambacho kinazungumziwa.
Ni sawa.
Tunaposema mgeni wa heshima, tunazungumzia juu ya tukio ambalo kwa mazoea ya mikusanyiko yetu ambayo huwa tunaifanya ya kijamii, ili tukio hilo liwe na uzito wa watu kuliheshimu, waweze kufika, basi wataka kujua ni nani mgeni wa heshima wa tukio hilo. Sasa tulikwisha kuwa na mazoea hata kwenye makanisa yetu kuwa na matukio ambayo yanafanyikia kanisani na tunaita watu maarufu wanaitwa waheshimiwa, ili kuja kuweka baraka kwenye matukio hayo. Sasa sisi BCIC tulipopata ufunuo wa mikesha ya Roho Mtakatifu, tukaona hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kualika watu kama wanadamu kuwa wageni wa heshima kwenye tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye top wa tukio hilo, na yeye ndiye anastakiwa kutangazwa, kwa sababu mgeni wa heshima si huwa anatangazwa ili watu waje. Kwa hiyo anatakiwa kutangazwa ni Roho Mtakatifu. Sasa kwa hiyo tumemwita mgeni wa heshima kwa sababu hiyo ya tukio hilo. Lakini pili, tunakuwa tuko sahihi kwa sababu wengi wanaokuja Roho Mtakatifu ni mgeni kwao, ndio maana tunawaita waje wampokee. Roho Mtakatifu anakuwa mwenyeji kwa yule ambaye amekwisha kumpokea na anakaa ndani yake, lakini kwa wengine bado ni mgeni. Ni mgeni kwa maana hakai ndani yao, lakini pia ni mgeni kwa maana hawamjui, ndio wanakuja kumfahamu kwa mara ya kwanza, na ni mgeni kwao kwa sababu utendaji wake wanakwenda kushuhudia kwa mara ya kwanza. Na ndio maana tunatumia neno hilo mgeni wa heshima. Tena sio mgeni rasmi au mgeni, ni mgeni wa heshima, na anachukua utukufu wote kwa sababu yupo kwa niaba ya Kristo. Nadhani hayo maelezo yanatosha kwa swali lake.
Sawa. Asante sana. Kwenye line pia tuna msikilizaji mwingine. Halo.
Ya Bwana asifiwe sana.
Amina, habari za leo ndugu yangu? Naitwa nani, uko wapi?
Mimi naitwa Mchungaji Charles Mbogoma, niko Tegeta
Naam, Mchungaji Mbogoma, karibu sana katika kipindi chetu cha siku leo.
na mkesha wa leo nitakuja
Karibu sana, askofu anakusubiri.
Karibu.
kwa sababu askofu sio tu rafiki yangu, ni firstborn kwenye ulimwengu wa roho.
Wow.
Sasa nilitaka tu ufafanuzi askofu, kwa sababu umri wako katika wokovu unakutanguliza maelezo yako yawe na usahihi. Kuna dhana ile ya kuombea watu wanaombea sana, wanasema tutubu kwa ajili ya taifa, tutubu kwa ajili ya eneo. Kama huo mfumo sana sana ulikuwa katika Agano la Kale, ni jambo linatokea, watu wanatubu kwa ajili ya hilo eneo, wanatubu kwa ajili ya watu fulani. Sasa nilijaribu kulinganisha na lile andiko la Matendo ya Mitume 7 yule mstari wa 30 inasema kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa kwa maana ya mifumo ya Agano Jipya anawaagiza watu wote wa kila mahala watubu on individual basis. Sasa nilikuwa nataka tu ufafanuzi askofu, kwamba je, ule utaratibu wa kuwaombea watu, je, unafanana fanana kidogo kama unaungana na lile tukio la kumwombea mtu aliyekufa Unamwombea aende kula ambako yeye mwenyewe alipokuwa hai hakupanga, kama maombezi ya wafu. Na tuangalie kwamba yana muunganiko kiasi gani, lina muunganiko kiasi gani wa uzi ulio mwembamba au kamba zenye nyuzi tatu ngumu ni za kuliunganisha hili swala la kutubu kwa ajili ya watu na kama unavyofanya, kwa sababu hii tayari iko kwenye mada, sababu nimesema pia kwamba bila kutubu huwezi ukaokoka, na pia ukiokoka pia ndio hiyo njia nzima ya kwenda kwenye kupokea Roho Mtakatifu. Hebu nitaka ufafanuzi wako ili katika mawazo yetu tukae sawa. Mimi ni hapo tu, mtumishi wa Mungu.
Asante sana mchungaji, tunakushukuru sana. Haya, Askofu karibu.
Asante sana Mchungaji Mbogoma kwa swali lako makini, na mimi nitalipa majibu ambayo ni makini pia. Kwanza, toba tunayoizungumza katika maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni mtu binafsi ambaye ni mwenye dhambi na ambaye baada ya kusikia neno la Injili ya wokovu analikubali na anafanya uamuzi wa kubadilika kutoka katika maisha ya mfumo wa dhambi kuja katika maisha ya mfumo wa haki na utakatifu kwa Mungu. Kwa sababu toba ni azimio analolifanya mtu moyoni la kubadili mtazamo na la kubadili mwelekeo na la kubadili nia na la kufanya uamuzi wa kutoka katika mfumo fulani aliyokuwa anauishi na kuingia katika mfumo mpya ambao ni tofauti. Ndio maana ya toba. Kwa hiyo ni mwenye dhambi anatubu dhambi zake ili apokee msamaha wa dhambi kutoka kwa Yesu Kristo, ambao msamaha huo Yesu aliutengeneza msalabani aliposulubishwa na kufa na baadaye akafufuka. Kama Petro alivyowaambia wale waliokuwa wamekusanyika Yerusalemu baada ya tukio la ujazo wa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, sura ya 2 mstari wa 38, aliwaambia walipomuuliza, tutendeje ndugu zetu? Akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi ndio mtapokea sasa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aina ya toba ambayo tunaizungumzia ni toba ambayo mtu anafanya uamuzi wa kubadili nia, mwelekeo na mtazamo kutoka katika mfumo wa maisha ya dhambi na kupokea msamaha wa dhambi kutoka kwa Yesu Kristo, kuzaliwa mara ya pili katika roho yake, ndipo aweze kuombewa kumpokea Roho Mtakatifu. Katika Agano Jipya sina andiko hata moja la kutubu kwa niaba ya watu wengine au kwa niaba ya ardhi au kwa niaba ya kitu kingine. Sina andiko hata moja. Kwa hiyo kwenye hilo ni ufunuo ambao na mimi najifunza na natafuta ushahidi huo. Siku nikipata nitatoa majibu sahihi.
Sawa. Asante sana. Tunazidi kusonga mbele msikilizaji, simu ni nyingi kweli kweli, labda tumpokee pia huyu hapa. Halo.
Halo.
Habari za asubuhi, unaitwa nani na uko wapi rafiki yangu?
Za asubuhi njema kabisa, naitwa Charles Thomas, napiga simu kutoka maeneo ya Pugu.
Naam, kutoka Pugu, karibu sana rafiki yangu.
Nashukuru sana Mbogo. Mimi nimefuatilia askofu katika vipindi vyake vyote na amekuwa akisisitiza kwa habari ya Agano Jipya. Na mimi nilikuwa nataka kuuliza, je, ni nini nafasi ya Agano la Kale kwenye maisha yetu sisi ambao ni wajumbe wa Agano Jipya? Kwa sababu tunaona tunaenda makanisani, lakini tunafundishwa na tunanukuliwa vifungu baadhi vya Agano la Kale. Sasa je, Agano Jipya halitakiwi kutumika kabisa? Kwa sababu utendaji wa Roho Mtakatifu hata kwenye Agano Jipya pia upo, japokuwa hauko sawa na kwenye Agano la Agano Jipya. Sasa je, swali langu, nini nafasi ya Agano la Kale kwenye maisha yetu wa Kristo katika kipindi hiki cha Agano Jipya? Kwamba Agano la Kale halipo kabisa, sio tunalitumia au tu tunachukua tu baadhi ya vipengele kuvitumia na vingine havipyo.
Sawa sana, nimekushukuru sana, tumekuelewa vizuri na asante sana.
Asante sana Mr. Mbogo.
Shukrani. Haya, bwana Kazania hapo. Mimi sio Mbogo bwana. Mbogo utamsikia tena wakati mwingine. Mimi naitwa Father Philemon Rupia. Asante sana, lakini nadhani yawezekana labda hata na sauti tunafanana, sijui. Haya, asante sana kwa swali la mwenzetu, japo nadhani na sisi tulikuwa tunatamani tujikite kwenye swali ambalo linahusiana na haya masomo tuliyoyazungumza tangu Jumatano mpaka leo. Hili limeingia sio kwa bahati mbaya. Hatuwezi kusema kwa bahati mbaya, lakini swali limekuja, ila niwatahadharisha sasa pia wasikilizaji wetu ambao wanafuata sasa, kwa sababu tunao muda mfupi, ni vizuri tukazungumza yale ambayo tayari tumeyasikia ndani ya kipindi hiki kifupi cha siku 3 hivi, na tuko kwenye operation Upako. Karibu Askofu, labda kama tunaweza tukamsaidia.
Yuko sahihi kwa sababu toka tulipoanza falsafa tulishazungumza habari za kambi za nadharia ya Agano la Kale na kambi ya nadharia ya Agano Jipya.
Ya nadharia ya Agano Jipya, okay.
Kwa hiyo nafikiri analifaa huko.
Naye aha.
Sasa nafasi ya Agano la Kale kwa sisi wa Agano Jipya ni kwamba kwanza maandiko yote ya Agano la Kale nayo ni maandiko matakatifu. Hilo jambo la kwanza, ni maandiko matakatifu. Lakini pili, nafasi ya maandiko matakatifu katika Agano la Kale ni nafasi ya kihistoria. Unajua, huwezi kuelewa Agano Jipya kama hujasoma Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale lilitabiri Agano Jipya, na unapotaka kujua Agano Jipya kwa nini liko hivyo, ukienda Agano la Kale unapata historia yake, chimbuko lake. Yesu Kristo katika Agano Jipya anaitwa Adamu wa pili na Adamu wa mwisho. Kwa hiyo lazima ujifunze habari za Adamu wa kwanza, historia yake, tatizo lililotokea mpaka akaja Adamu wa pili na Adamu wa mwisho. Kwa hiyo Agano la Kale, nafasi ya Agano la Kale ni kutufundisha tulikotoka. Historia ya ukombozi wetu inatokana na manabii wa Agano la Kale, na ndiyo maana ya Waefeso 2:20 kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni.
Na manabii. La pembeni.
Manabii wanaotajwa katika mstari huo sio manabii wa Agano Jipya, ni manabii wa Agano la Kale waliotabiri habari za Yesu Kristo, waliotabiri habari za kuja kwa Roho Mtakatifu, waliotabiri ni neno la Mungu. Lakini Agano Jipya lilipokuja na Kristo akaja, ule unabii umekwisha kutimia. Kwa hiyo unabaki kuwa historia, sio unabii halisi tena, ni historia. Mambo yaliyokuwa yakifanywa kwenye Agano la Kale katika hekalu na katika hema, yote yalikuwa ni mifano ya mambo yatakayokuja katika Agano Jipya. Sasa wakati ule yalikuwa halisi yakitenda kazi kwa mifano, lakini baada ya Agano Jipya kuja na Yesu Kristo kuja na kutimiza unabii wa hayo yaliyokuwa yakitabiriwa katika Agano la Kale, haya yanabaki kama historia tu. Hatutegemei ufunuo wa kuongozwa katika utendaji kama agizo kutoka kwenye Agano la Kale. Ufunuo wa kutuongoza kufanya maamuzi ni katika Agano Jipya, Yesu aliposema anayosema, aliyoagiza. Ndio maana alipotokea kati ya Musa na Eliya na Yesu, Mungu akamtambulisha Yesu kwamba sasa msikieni huyu mwanangu. Maana yake ni kwamba akina Elia na kina Musa wakati wao umefikia ukomo wa kusikilizwa ni Yesu Kristo. Na Waebrania anazungumza hapo mwanzo Mungu alisema na manabii, lakini sasa amesema sisi kupitia mwana. Unaona? Kwa hiyo kwa uamuzi, kwa ufunuo unaotuongoza, Mungu anaposema na sisi, hasemi na sisi kupitia Agano la Kale, anasema na sisi kupitia Agano Jipya. Ila Agano la Kale lipo kama historia na kutukumbusha tulikotoka, na tunajifunza yale yalikuwa yakifanyika kwa wakati huo, tafsiri yake ni ipi katika Agano Jipya.
Katika Agano Jipya. Okay.
Mhubiri yeyote anayetaka kuwa salama na kuongoza watu salama katika imani, unapokuwa umejenga ujumbe wako, unaweza kuanza katika Agano la Kale kama historia, lakini ufunuo wa kuwaagiza watu namna ya kuishi unatakiwa uhitimishe Yesu Kristo amesemaje katika jambo husika, kwa sababu Yesu Kristo ndiye msemaji wa mwisho na si nabii Ezekieli au Zakaria au Isaya au Musa au Elia. Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anasemaje? Ameagiza nini? Na katika hilo Yesu Kristo ana mtazamo gani katika hilo? Kwa hiyo nafasi ya Agano la Kale ni ya kujifunza historia, na kuna nabii chache ambazo zipo katika Agano la Kale ambalo hazijatimia hata katika Agano Jipya. Ziko chache, chache sana. Unaona, hizo chache hizo tunazikubali kwa sababu pia zimerudiwa katika Agano Jipya. Hizo nabii zilitoka katika Agano la Kale lakini hazijatimia, lakini na zimetajwa na kurudiwa katika Agano Jipya.
Zinarudiwa rudiwa tena.
Kwa hiyo ni kama katiba, na huwa narudia mfano wa katiba ili watu waelewe sana, kwa sababu Watanzania ni wanasiasa sana, kwamba katiba ni mwongozo unaofanyiwa kazi kama sheria mama ya nchi. Yanapofanyika mabadiliko ya katiba, iwe ni kuiondoa kuja na mpya au kuibadili ile iliyokuwepo, toleo lile ambalo limepitishwa rasmi na bunge ndio linalotumika. Lile lililokuwa kabla linabaki kama historia. Kwa nini? Kwa sababu halitumiki tena, kwa sababu hili jipya ndilo liko kwenye nafasi ya kufanyiwa kazi. Kuna sheria ambazo wakati wa katiba ya kwanza zilikuwa zimekataza, ni makatazo, na kwenye katiba mpya zimekuwa halali. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini unaposoma Agano la Kale, uweze kulifanyia kuligeuza kuwa ni fundisho la ufunuo wa watu kufanyia kazi kutoka kwenye Agano la Kale. Unatakiwa ufunuo utoke kwenye Agano Jipya, na ndio maana ufunuo wa kinabii wote katika Agano Jipya umehifadhiwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na huko mwishoni kabisa kwenye kile kitabu cha Ufunuo anasema kwamba mtu atakayeongeza au kupunguza katika elimu ndani ya kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, sio kitabu kwa maana Biblia nzima, umenielewa? Kile cha Ufunuo wa Yohana ndio kitabu cha mwisho, na ndicho Yesu Kristo ambacho alimuonyesha, alijidhihirisha kwa Yohana kama mtume, na yakaandikwa humo. Sasa ramani ya kanisa na hatima ya kanisa na mambo yajayo yote ya kinabii yako ndani ya kitabu cha Ufunuo. Umenielewa? Manabii wote waliotabiri kuanzia Danieli yamerejewa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo kutaka kupata usahihi wa nini kifanyike sasa ni kwenye Ufunuo wa Yohana, sio kwenye Danieli wala Yeremia wala Isaya, kwa sababu hayo waliyoyatabiri yalikwisha kufikia ukomo wake, yakatimia katika Agano Jipya. Kwa nafasi ya Agano la Kale ni ya kihistoria, nafasi ya Agano Jipya ndio utendaji halisi wa kila mwamini wa sasa.
Haya bana, nadhani hapo tumeeleweka vizuri. Nipokee nadhani simu moja kama sio mbili kwa mujibu wa ratiba yetu sasa tulionayo. Kumbuka unapiga kupitia 0677 08 44 42. Kwenye line hapa, halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za leo, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Eli. Naambia Baba Askofu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante Baba Askofu. Wanasema mwalimu mzuri ni yule ambaye anauliza maswali na anafuatilia vizuri kipindi na mpaka siku ya mwisho anafunga, basi tunashukuru Mungu. Kwa mimi ni mwanafunzi wako mtiifu, karibia mwezi mzima, wiki nzima toka tulivyoanza masomo yako, na nimehamasika sana leo kuja kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nje na familia yangu, lakini kwa bahati mbaya watoto wanatoka shule saa 2 na kesho Jumamosi wana shule tena wanaondoka alfajiri.
Wow.
Wewe mimi mwenyewe niko najiandaa hapa kuja. Wewe nilikuwa nakuomba ni muda gani mzuri ambao nishauri mimi kama mwanafunzi wako nije nikae mbele kabisa kuacha yale matangazo kabisa. Asante Baba Askofu.
Karibu sana.
Kifupi tu yeye, yani ana shauku, amekuwa mwanafunzi mwaminifu kwa kipindi cha mwezi mzima, lakini wiki hii pia tumekuwa naye kwa uaminifu wake. Bwana, mimi nadhani sijui labda mjimia anasema afike saa ngapi ili aweze
Hata ye kama asiache kukosa, hata kama ni saa 5, hata kama ni saa 6, asiache kukosa.
kukaa nafasi ya mbele kabisa.
Tena hiyo saa 5 saa 6 hiyo ndio wakati wa falsafa ya upako itakuwa iko kwenye kilele chake. Kwa hiyo akae viti vya mbele, na mimi nitakuwa naangalia nani kakaa na watoto wake, nijue kama ndio yeye.
Asante sana. Na msikilizaji, tuendelee kupokea simu yako. Karibu sana. Najua kuna watu wengi wametuma meseji zao, lakini nadhani sijui kama itakuwa rahisi sana kwa mujibu wa muda wetu tulionao. Sijui kama tunaweza tukazipitia. 0677 08 44 42. Hii ni Wapo Radio FM, na asante sana kwa wale ambao unatufuatilia kupitia Shalom TV online na wale ambao wameenda kwenye ile Facebook ya Bishop Sylvester Gamanywa pale unaweza ukafuatilia matangazo haya, lakini pia ni wasihi wale wengine ambao wanatamani kuvirudia pia zaidi vipindi hivi, nimehakikishiwa kwamba kwenye YouTube unaweza ukavikuta, yani hii mfululizo wa mafundisho haya yapo tangu siku ya Jumatano mpaka hii, lakini yapo pia ya nyuma. Itategemea unahitaji kuangalia fundisho lipi au ujifunze fundisho lipi. Ukiingia pale yale masomo yote utayakuta, na unaweza ukajifunza vizuri. Lakini pia kama ambavyo tumeendelea kujuzwa kwamba unaweza pia mafundisho haya naweza yakaandaliwa vizuri yakawekwa kwenye mfumo ambao utakuwa rahisi wewe kuweza kuyasikiliza ama kuyaona. Nadhani mifumo yote kwa sasa tunakuwa na teknolojia nyingi, kwa hiyo karibu sana na unaweza ukapata. Ikiwa zimesalia dakika chache kabisa, natamani niweze kupata simu moja ya msikilizaji wetu. Najua kama vile zinagongana gongana hewani, maana wasikilizaji ni wengi kweli kweli. Tuna takriban kama watu 100 na kitu hivi wamekwisha kutupigia simu, lakini bahati mbaya sana tumepata wachache. Labda msikilizaji wa mwisho huyu hapa. Halo.
Sasa hivi
Nzuri kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
naitwa Ana,
Ana, unapiga simu kutoka wapi?
nipo Bunju.
Naam, karibu Ana kutoka Bunju.
Samahani, mi nilikuwa sina swali, nilikuwa naomba kuonana na askofu, nilikuwa nataka kujua nitampata wapi.
Ni hivyo tu basi.
Eh.
Haya bwana, sawa, tumekuelewa. Nadhani tutakujibu. Nadhani kumpata askofu, njoo kwanza hapa BCIC. Nadhani kuna utaratibu ambao unahusika kwa ajili ya kumuona. Nadhani ni rahisi tu, wala hata si ngumu kivile. Asante sana dada, nadhani kwa maelezo hayo yatatosheleza kabisa kuweza kumuona askofu. Askofu, labda tuelekee kwenye kuhitimisha. Awali ya yote ni kushukuru sana, asante sana kwa ajili ya muda wako kwa siku hizi, niseme siku tatu hizi mfululizo, hasa za wiki hii tukielekea kilele cha somo letu ya falsafa ya upako ambayo tumekuwa nayo leo. Ni sehemu yetu ya 11, tutahitimisha jioni ya leo. Bila shaka kuna mambo mawili matatu ambayo ungetamani msikilizaji asiyapuuzie tunapoelekea kwenye hiki kilele baadaye kuanzia majira ya saa 2 mpaka hapo Roho Mtakatifu atakapokuwa ameturuhusu kuwepo. Karibu.
Ya falsafa ya upako sehemu ya 12 ni usiku wa leo,
Naam.
na kosa ambalo msikilizaji na mtazamaji hatakiwi kulifanya ni kukosa kuwepo.
Hata kama mazingira ya hali ya hewa yatakuwa yanatishia kutokuwepo, ajue kwamba shetani ndiye anayezuia asiweze kuwepo, kwa sababu baada ya kufuatilia haya ambayo tumeyazungumza hapa usiku wa leo, kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu atalitenda kwa wale watakaofika kwenye mkesha wa leo. Kuna bwana mmoja maarufu sana aliandika wimbo ambao naupenda sana, kuwa huwa nauimba mara nyingi. Anasema, usinipite Mwokozi,
Temoko ozi
unisikie
usikie unapozuru wengine
unapozuru wengine, usinipite.
usinipite.
Sasa kutokufika kwenye mkesha wa leo ni kuamua kupitwa.
Kwamba atakuwa ameamua mwenyewe kupitwa,
Wakati atakapokuwa anawapitia wengine waliofika, wewe umeamua kupitwa.
wewe unapitwa.
Na mimi natangaza usipitwe, usikubali kupitwa na Roho Mtakatifu katika mkesha huu.
Okay, nimeipenda hii.
Kuwepo kwako ndio salama yako ya kutokupitwa, lakini kuwepo kwako ni baraka kwako, kwa sababu udhihiriko wa Roho Mtakatifu kwako hautakuwa hadithi, utakuwa ni halisi, na utashuhudia yale ambayo yanatendeka mle ndani. Unajua, hata kama utakuwa umeamua sema, mimi nitasikiza kupitia redio kwa sababu itakuwa live, nitaangalia kwenye Shalom TV online kwa sababu itakuwa live. Kule kuangalia ukiwa mbali au kusikiza ukiwa mbali hakulingani kabisa na kama ukiwepo kwenye eneo la tukio, kwa sababu ni kweli Roho Mtakatifu atakuhudumia ukiwa mbali. Kwa mfano kama walioko Canada, walioko Mbeya, walioko Dodoma, wale wana justification, wana uhalali wa Roho Mtakatifu kuwahudumia kule waliko kwa sababu ya umbali. Lakini kwa mtu aliko katika jiji la Dar es Salaam na pembezoni mwake, hana uhalali wa kutokuwepo kwenye mkesha huo, kwa sababu mkesha huo unafanyikia kwenye eneo lake linalofikika. Kwa hiyo kutokufika ni kukubali kupitwa. Naomba msikilizaji wa Wapo Radio FM na mtazamaji wa Shalom TV Online usikubali kupitwa. BCIC Mbezi Beach saa 2 usiku wa leo mpaka asubuhi. Karibu tukutane na Roho Mtakatifu ana kwa ana.
Asante sana, nikushukuru sana Askofu. Asante sana kwa kweli, kwa moyo wako pia, lakini wa kuweza pia kuifundisha jamii. Nadhani kuna maeneo mengine tumejifunza vitu vingi. Hata mimi hapa kuna mambo mengi sana nimejifunza, na najua na msikilizaji amejifunza mambo mengi, lakini na tutaendelea na sisi kukuombea ili uendelee kuwepo. Tunahitaji huduma yako zaidi. Si ajabu pia wiki ijayo hatujajua nini ambacho Roho amekuongoza kukileta kwetu kwa wiki ijayo. Tutategemea kupokea pia kwa kile ambacho kitakuwa kiko mezani, na sisi tutapokea kwa shukrani sana. Tunakushukuru sana, asante sana Askofu Sylvester Gamanywa.
Amina.
Msikilizaji, ni mazungumzo yetu tukiwa tumeyakamilisha namna hiyo, na tumefikia tamati ya sehemu ya 11 ya falsafa ya upako, lakini sehemu ya 12 Itahitimishwa katika mkesha mkubwa kabisa utakaofanyika ndani ya ukumbi wetu wa BCIC Mbezi Beach. Ni ukumbi mkubwa, ndio maana hatuhitaji kukuambia uwahi, kwa sababu tunajua tu ukiingia utapata sehemu yako ya kukaa, sehemu nzuri kabisa, na hali ya hewa bahati nzuri inaturuhusu kwa sasa hivi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo ukikaa utakaa vizuri sana. Wapo watu ambao watakupokea na kukuonyesha mahali pa kukaa. Huduma nyingine zitapatikana hapa kadri ambavyo walivyojipanga. Lakini usisite pia kufuatilia kipindi kingine ambacho kitakupa maelekezo yote yanayohusiana na mkesha wa siku ya leo hapo itakapotimia saa 10 kamili jioni ya leo. Msikilizaji, mimi naitwa Father Philemon Rupia. Nakushukuru sana kuwa pamoja nami, na kwa niaba ya crew nzima basi ambao wameweza kushiriki kukufikishia matangazo haya.